Unafanya ibada, hudhurisha kwamba uko mbele ya Mwenyezi Mungu, anajua siri zako zote, lakini amekustiri. Anajua siri zote, amekustiri. Wallahi, lao tukimwambia mmoja wetu leo hapa tunamwekea milioni 20 kesh, lakini tuweke pale screen ya TV akae yeye na familia yake, tuonyeshe maisha yake yote yaonyeshwe kuanzia alivyobaligh mpaka sasa hivi, atasema hiyo hela kaa nayo mwenyewe. Ah, muonyeshe siri zangu shekhe, madudu niliyoyafanya mimi. Eh? Haya madudu si unayo wewe? Mwenyezi Mungu hayafahamu madudu uliyofanya, anaelewa each and everything, anakujua ndani nje. Utawadanganya wenzako tu, lakini unaposimama kuswali ukahudhurisha kwamba mimi niko mbele ya sitir, mwenye kunistiri, anayeweza kunifedhehesha, anaweza kunifanya mimi nikawa kichekesho, ni huyu Mwenyezi Mungu, niko mbele yake. Wallahi, Surati al-Fatiha itakutoka ndani ya moyo wako. Utapokwenda kusujudu utatamani usiondoke, utatamani usiondoke kwenye sijida kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye amekustiri aibu zako. Sasa hudhurisha maana hiyo. Ya'lamu kha'inatul a'yuni wama tukhfi sudur, Mwenyezi Mungu anaelewa mpaka khiana ya jicho. Unavyomwangalia mwenzako, unamwangalia vizuri kwa khiana, unamwangalia vibaya, Mwenyezi Mungu anajua. Na yale yaliyofichwa katika vifua, hakuna siri mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sisi wote ndugu zangu hapa ni fedheha. Kinachotufanya tuonekane watu wazuri, tunasifika, unaheshimika, ni stara ya Mwenyezi Mungu peke yake. Bila stara ya Mwenyezi Mungu wote tuko uchi. Sasa unapofanya ibada yoyote ile, iwe basi ni sehemu ya shukurani ya sitara ya Mwenyezi Mungu aliyokupa, aliyokufanyia wewe, ukakumbuka maasi yako na jinsi Mwenyezi Mungu alivyokustiri, na ukaendelea kwa Mwenyezi Mungu, ya Rabbi stur, ya Rabbi stur, Mwenyezi Mungu endelea kunistiri, Mwenyezi Mungu endelea kunistiri wakati unafanya ibada mbalimbali. Ndugu zangu Waislamu, hudhurisha huruma ya Allah Subhanahu wa Ta'ala unapokuwa unafanya ibada, kwamba Mwenyezi Mungu ana huruma na wewe zaidi ya mama anapomwonea huruma mtoto wake. Kwa hiyo unapokuwa katika sijida, unapokuwa unafanya ibada ya aina yoyote, mlilie Mwenyezi Mungu yale yote unayoyahitaji, shida zako ulizonazo zote, makosa yako yote uliyofanya, mlilie Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pale utakuwa unahisi kutoka katika kuswali, unahisi kuna kitu kizito kimetoka katika mwili wako, unahisi grafu ya imani yako au charge ya imani yako imepanda, energy imepanda katika moyo wako. Kwa sababu gani? Umetoka kuonana na Allah Subhanahu wa Ta'ala na umezungumza naye na umemshtakia shida zako.